Ni mtu anayefanya kazi gani huwezi kuruhusu kuwa naye kwenye uhusiano wa kimapenzi? Tunajua kuna hatua tunapitia vijana, mabinti, vijana wa kiume. Kabla hujaingia kwenye mahusiano lazima kuna mtu utakuwa unafikiria kwamba mimi nataka niolewe na daktari, nataka kuolewa pengine na mwanajeshi au mwalimu. Lakini wewe kama wewe unafikiria ni mtu gani ambaye kuna kazi anaifanya, kazi gani wewe huwezi kuruhusu kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi?
Hapa tunazungumzia kazi halali au
Kazi halali, kazi yoyote, kazi ni kazi. Yeah.
mwizi? Maana hapa nilikuwa nataka nijiulize.
Ehe.
Maana ukisema tu kazi yoyote anayofanya mtu, unajua hata wizi watu wanaita ni kazi, kwa sababu mradi tu yeye inamsaidia kuingiza kupeleka mkono kinywani.
Ndio. Mhm.
Kwa hivyo mimi ninachokiona hapa, kazi ni zile ambazo ziko kihalali, sio haramu.
Okay.
Kwa sababu tukisema na za haramu hapa, hizo sasa zitakuwa si kazi au ni wahalifu. Kwa sababu kuna watu ambao wanafanya biashara haramu, mfano dawa za kulevya.
Mhm.
Hawa sio watu ambao tunawaita wafanyakazi au wafanyabiashara. Hawa hatuwezi kuwaweka kundi hilo. Wezi hatuwezi kuwaweka kundi hilo. Ni wale ambao wanafanya kazi kihalali ambazo hata serikali inaingiza mapato, sivyo?
Mhm.
Akiwa mfanyakazi kama mimi hapa, umeona pay as you earn inaingia kwenye serikali.
Mhm. Itapendeza.
Kwa hiyo mimi nafanya kazi halali.
Mhm.
Sasa yupi katika maisha yako umeshawahi kufikiria kabisa kwamba hata itokee nini, hata moyo wangu huo umedondoka kiasi gani, siwezi nikaruhusu?
Okay. Mhm.
Kwangu mimi, kwa mtazamo wangu mimi askari, kwa sababu namuogopa.
Mhm.
Naogopa kipigo, inawezekana kwa sababu najua kabisa ndani naweza nikamkosea kipigo chake.
Ehe.
Hicho ndo ninachokifikiria mimi kwa mawazo yangu.
Mhm.
Emilia, kuna watu wanapiga sana huko mtaani
Sasa ndo mawazo yangu mimi. Sio umeniuliza mimi upande wangu.
na wala sio maaskari tena, bora inawezekana waaskari wakawa na afadhali, wakawa wanapiga kwa step.
Ndo upande wangu mimi.
Ehe, wanaangalia na sehemu za kupiga.
Vestina, mimi naitwa Emilia.
Kuna hao maaskari wa kujitegemea huko mitaani, anakushushia kipigo cha hatari.
Mimi hapa naogopa kwa sababu najua, unajua kitu ambacho nakifikiria, wale ni watu ambao kucheka ni kwa msimu ninavyofikiria mimi.
Okay. Ehe.
Muda mwingi yuko kwenye kazi, si umenelewa?
Mhm.
Kwa hiyo kidogo tu naweza nikajikuta tu nimekula kibao, si umenelewa?
Yeah.
Mhm.
Hao ndo ambao mimi nawafikiria.
Sakina, upande wako
Umeelewa?
Kwa upande wangu mimi
Hamna.
hayupo yeyote?
najaribu kuimagine sio yoyote. Mwanaume fundi garage, kazi ya garage, maidi ya kufua
Kwanza sasa
Kufua grisi.
majinzi, I say hapana.
Haya, upande wako Vestina wewe?
hatujamaliza.
Kwani kuna mwingine tena unamfikiria?
Mimi kwa upande wangu ni fundi garage, pia madereva. Mwanaume ambaye ni dereva jamani, kwa sababu nawaza, nafikiria muda wowote naitwa mama mjane. Kwa hiyo kuna raha, yes, tuona kazi yake.
Kwa sababu ya kazi yake.
Kuna raha ukipiga story na madereva anakuambia anapokuwa na drive kuna ile hali inakuja ya kuongeza mwendo.
So,
Kwa hiyo sasa huko mwenzako unawaza sana kuwahi familia au kuwahi anakoelekea, na pia madereva jamani.
anaongeza mwendo kuwahi familia nyumbani au kuwahi anakoenda abiria. Haya, upande wako Vestina.
Uliposema madereva nilikuwa nawaza labda una sababu nyingine tofauti na hiyo ambayo mimi naifikiria.
Kwamba watakuwa wana wanawake wengi kwenye vituo.
Licha ya hivyo ndio kuna kuitwa mama mjane mapema kabla ya umri, unajua. Alafu pia vituo, unajua wana sifa zao zile, baadhi ya watu kila kituo ana peace, kila kituo ana mama watoto. Kwa hiyo unaweza kukuta baba na watoto zaidi ya watano huko, unasema na watoto watatu wawili, tumezaa watoto wawili, kumbe watoto wengine wako nje wa kutosha.
Okay. Mimi bwana, sehemu zangu ni mbili tu.
Haya.
Sehemu yangu ya kwanza ulitaja Emilia, askari. Mimi kiukweli wale watu hapana.
Unaogopa.
Sina historia na haitakuja kutokea. Lakini pia sehemu ya pili Sakina alitamka madereva, sio ile ya kwanza sababu yake aliyoitamka ya pili bwana, ya vituo ndugu zetu hawa tena hawa wanasafiri masafa, yani muda mwingi yani wanakuwa wako safarini.
Madereva. Wewe ya pili ya kuweka vituo.
Unajua hatusemi kwa maana ya kuwa kama tunawalaumu au namna gani, ni binadamu.
Mhm.
Yaani unakuta mwezi mzima anatakiwa sijui mbao zinabebwa sijui zinapelekwa wapi huko, anaenda anatakiwa kulala njiani.
Kumkosa. Wewe unawaza kumkosa, mapenzi hayupo.
Kwa hiyo ndio ninachomaanisha. Kwa hiyo yupo huko na anaweza akanisababishia hata mimi mwenyewe nikabaki huku niko peke yangu.
Baridi.
Vishawishi ni vingi.
Shetani akakupitia.
Unajikuta unachepuka.
Mm.
Unajikuta unachepuka.
Eh.
Inawezekana, ila sijahalalisha.
Mm.
Yani ndo tunaangalia uwezekano, unajikuta yani inawezekana ukajikuta
Kama yeye anavyojikuta
Mhm.
unachepuka.
anachepuka.
Ehe, hivyo.
Mhm.
Kwa sababu kama amesafiri mwezi mzima,
Amekutana na maua.
Mhm.
amekuachia pesa za matumizi za kutosha, unakula vizuri, unalala vizuri, wewe ni mwanadamu bwana.
Mhm.
Na nimeolewa naye, ni mume wangu na mimi ni mke wake.
Alafu mwezi mzima hayupo.
Sasa siku inatokea,
Lazima utajikuta mihemko inakuja, kwenda sokoni, kurudi, umekutana na watu wa
siku ya msiba inatokea,
Ehe.
kusalimiana barabarani. Da.
unakuta watoto
Unajaza roli.
Makambako kuna mtoto, Mbeya kuna mtoto,
Utaki ukoo uongezeke.
Mm.
na mama zao wamekuja nao pale wote, baba Junior
Eh.
Tunaangalia mke wa ndoa.
ni mdogo, Junior jamani, Junior ni mdogo sana.
We, tunaangalia mke wa ndoa.
Sasa Junior ametokea wapi? Ah.
Lakini si baba yao, nao pia watoto wamekuja kumzika baba yao.
Na pia kama hujafuatilia sana kuangalia watoto wa nje wanafanana sana baba zao kuliko wa ndani.
Ndio ukoo umeongezeka kuliko wa ndani.
Huo ndio ukweli.
Hata wa ndani watakuwa wanafanana na baba zao.
Hapana, wa nje huwezi kukataa.
Bwana msikilizaji, tutumie maoni yako hapa kupitia 0747 130 140, na wewe ukatuambia kwa upande wako unadhani ni mtu yupi ambaye huwezi, yani mtu ambaye anafanya kazi gani ambaye huwezi kuruhusu kuingia naye kwenye mahusiano au hata ndoto zozote zile za kuja kuolewa naye au kumuoa, kwa upande wa wanaume pamoja na upande wa wanawake. Itakuwa ni jambo la heri kabla hatujaja kuwa.